Kitabu cha Mathayo sura ya 3. Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 hadi 17. Yohana Mbatizaji ahubiri toba inayotayarisha njia ya wokovu mioyoni mwetu. Mstari wa 1. Katika siku hizo alikuja Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubu wewe, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaia akisema, sauti ya mtu aliaye huko nyikani, tayarisha wewe njia ya Bwana, zifanye njia zake nyoofu. Na Yohana yule yule alikuwa na mavazi yake ya nywele za ngamia na mshipi wa ngozi juu ya viuno vyake, na nyama yake ilikuwa nzige na asali ya porini. Kisha wakaenda kwake Yerusalemu na Uyahudi wote na mkoa wote unaozunguka Yordani, nao wakabatizwa naye huko Yordani wakikiri dhambi zao. Lakini alipoona wengi wa Mafarisayo na Masadukayo wakija kwa ubatizo wake, aliwaambia, O kizazi cha nyoka, ni nani aliyekuonya wewe uikimbie ghadhabu inayokuja? Basi leteni wazi matunda yanayofikia toba, na musifikirie kusema ndani ya mioyo yenu, tunaye Abrahamu kwa baba yetu. Kwa maana nawaambia kwamba Mungu ana uwezo kwa mawe haya kujiinulia watoto kutoka kwa Abrahamu. Na sasa pia shoka limewekwa kwa kila mzizi wa mti. Kwa hivyo kila mti ambao hauleti wazi matunda mazuri hukatwa chini na kutupwa motoni. Mimi kwa kweli na kubatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini yeye anayekuja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, ambaye viatu vyake sistahili kuvibeba, naye atakubatiza na Roho Mtakatifu na kwa moto, ambaye pepeto lake lipo mkononi mwake, naye atatakasa sakafu yake na kukusanya ngano yake ndani ya ghala, lakini atachoma makapi na moto usioweza kuzimika. Yesu abatizwa na Yohana ili kutimiza haki yote. Mstari wa 13. Wakati huo akaja Yesu kutoka Galilaya hadi Yordani kwa Yohana kubatizwa naye. Lakini Yohana alimkataza akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, na wewe waja kwangu? Na Yesu akamjibu akisema, kubali iwe hivyo sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo sisi kutimiza haki yote. Kisha akamkubalia. Na Yesu alipobatizwa akapanda mara moja kutoka kwa maji, na lo, tazama, mbingu zikafunguliwa kwake, na akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa na kuangaza juu yake. Na lo, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ambaye napendezwa naye sana.